Maisha gani hii jamani? Kuna pesa, mtoto amefukuzwa. Serikali itafanya. Hapana. Mimi maisha inaenda ikinikataa. Zari. Nilikuwa nasema ukimaliza kuanika hizo manguo, uende ndani utoe vyombo, uoshe. Ah, na wewe ni msichana nini? Hata kateni bado hujatoa mlango.
Daddy, nilikuwa naanika nguo kwa
Ah, sawa, changamka haraka. Ah, ni hii. Ah, Zari. Bado hujatoa vyombo vya uoshe mama. Toa vyombo uoshe nje. Na niko na msichana kweli. Ashafua, ashaosha vyombo. Sasa ni kufagia tu anafagia.
Hasa hii pesa hii ni kitu ya ajabu kweli. Hasa angalia vitu ya msichana wangu anafanya. Msichana ako na bidii, lakini pesa imemkalisha nyumbani. Hata kama mama mtoto alienda, aliniachia msichana mwenye bidii, msichana mchapakazi. Sasa hii pesa sasa mimi natoa wapi kusema kweli? Eh? Hapana. Acha nipigie rafiki yangu Alvin simu anipe kwa kakitu, hata pengine ikiwezekana nitampatia shamba yangu nusu ile yenye imebaki, ili tu msichana wangu aende shule. No, fagia fagia. Acha nitafutie pesa uende shule. Zari, lazima utaenda shule mama. Ndio sababu mimi niko, ndio sababu Mungu ameniamsha leo ili uende kesho shule, uende leo shule hii hii. Hello Alvin. Habari ya ndugu yangu? Uko mzima? Nilikuwa nataka bwana unipeko pesa kidogo. Msichana wangu alirudishwa nyumbani na sina pesa. Sijui inakuwaje ndugu yangu, utanisaidia aje? Unajua mimi na wewe tumetoka mbali. Okay, sawa, haina shida sasa. Niko kale ka plot kangu hako kanusu nilikuwa nataka basi unipatie ka kitu mimi unipatie nipeleke mtoto shule. Okay, sawa sawa. Tukutane wapi? Ah, niko nakuja hapo saa hii. Ah. Wacha mimi nitafute pesa. Jitayarishe. Ukishajitayarisha, uniambie, wacha mimi nichukue pesa kwa ndugu rafiki yangu Alvin. Sawa sawa.
Nilikuwa nimemiss mabeshte zangu. Tena kuwacheki skini ya.
Hai.
Rafiki yangu.
Sema aje Mr. Governor? Hai.
Siku mingi sana bwana.
Siku mingi sana jamaa.
Ai ai.
Namna gani baba?
Namna iko tu hiyo.
Uko vipi jamaa?
Hali ya kung'ang'ana hapa na pale ndugu yangu.
Hiyo ni kawaida ya maisha ndugu yangu.
Ah, maisha imekuwa ngumu bwana. Serikali imetukalia ndugu yangu bwana.
Umenipotelea sana bwana. Imekalia kila mtu ndugu yangu.
Ndugu yangu maisha imekubali.
Ah, umeanza kunichocha ndugu yangu.
Maisha imekubali bwana.
Hii ni ile mwili tu.
Ah, bwana.
Hapana bwana.
Siku hizi unakula peke yako.
Otherwise uko poa.
Niko salama ndugu yangu.
Umenipigia simu nikasema tu huyu governor lazima leo nimuone.
Ah, ndio sababu mimi nakupenda.
Ai.
Najua nikiwa tu kwa shida tu, nikifika kwako utanisaidia.
That's why I'm here for you, my friend.
Yeah, yes mzee.
Sasa mi niko hapa kwa sababu yako. Hata unajua tu tumehangaika miaka mingi.
Kabisa.
Mi kuishi kwa vitu kama hizi ni juu yako tu ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu.
Mi siwezi kuacha.
Sasa msichana wake alitumwa nyumbani, Zari yuko nyumbani.
Zari. Zari yako nyumbani.
School fees.
Hizi siku zote Zari anaweza kuwa nyumbani gavana. Unajua mahali naishi, unajua niko na uwezi kuja kuniambia.
Niko na simu yako lakini hata pia credit tu hakuna.
Gavana huwezi kosa credit. Jina kubwa kama hii yako credit. Gavana.
Governor tu. Sasa angalia governor, hata governor mwenyewe amevaa kala alafu ananiambia nini bwana, acha bwana.
Ah, gavana wewe unaniangusha. Zari yako nyumbani.
Yuko nyumbani.
Kwa muda gani sasa?
Amekaa sasa hivi wiki 2.
Wiki 2 mtu ako nyumbani.
Kabisa.
Anafaa kufanya mtihani.
Anafaa kufanya mtihani.
Gavana umefanya makosa rafiki yangu.
Najua nimefanya makosa. Lakini sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa nataka unisaidie. Nataka hata kama una kale kanusu kangu, kale ka plot kangu kanusu nikupatie.
Ya shamba ile. Haina mambo gavana. Mimi Alvin na wewe tumeng'ang'ana kabisa. Alvin ameng'ang'ana na gavana. Na hata mama madha anajua nyumbani, kila mtu anajua venye tumehangaika nayo tangu tukiwa watoto.
Kabisa.
Sasa ulikuwa unataka pesa ngapi hivi ndugu yangu?
Nilikuwa nataka unipatie tu kitu kama 50,000. Lakini nilikuwa nataka unitumashie kwa simu.
Haina shida ndugu yangu.
Kwa hiyo ndio uniwekee kwa simu, maybe nikupatie account number uniwekee kwa direct.
Account number nitume huko mara moja. Sasa unajua hii dunia pia ni mbaya, naweza kupea cash saa hii au watu wa kunyonge hapa.
Kabisa.
Saa hii maneno ya nyundo iko mingi ndugu yangu. Sasa gavana, we nipe tu ya account number ya shule ya Zari, nikutumie hiyo pesa mtoto aende asome.
Haina shida.
Sawa. Sasa we nipe tu account number then niweke then Atapata pesa. The moment nimeweka, hakikisha ameenda kwa shule.
Sawa sawa mzee.
Ikuwe tu anaenda shule.
Sahi sahi. Hata nimemwacha nikimwambia jitayarishe namtafutia pesa.
Sawa. Haya, we nipe account number.
01 02 08 88 19 03.
01 02 08 88 19 03.
Yeah.
Okay, confirmed. Nimetuma 50,000 kwa account ya shule ya Zari.
Sasa at least yeye itaenda paka next.
Next year. Bora mtoto asome ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu nashukuru. Alafu utakuja tuongele mambo ile mama.
Sasa we fika salama. Wewe ukiwa na muda, wewe ndafute governor.
Sawa sawa baba.
Acha hata sasa mimi nirudi nyumbani at least nipumzike then tutaongea.
Sawa, wewe salimia madhe, mwambie nitafika kumsalimia.
Ah. We fika poa governor.
Sawa, wacha mimi release mtoto.
Haya, tuonane.
Ah, nisaidie message kwanza.
Ah, fika poa.
Haya. Zari, ushakuwa ready msichana wangu? Ah. Ushalipa. Nangu wewe unapendeza kwa nguo ya shule wewe. Sasa msichana wangu, wewe enda shule usome. Na usome msichana wangu. Unaona maisha ya babaka anaishi? Eh? Unaona nyumba sisi tunaishi? Uende usome msichana. Msichana wangu. Sasa shika. Enda kasome. Hiyo utatumia kufika kwa shule. Nimeshalipa. Wewe fika fika. Sawa sawa msichana wangu. Yeah. Bye msichana wangu.
Acha nipigie babe simu. Nimwambie na hello. Poa sana.
Uko poa babe?
Eh, niko poa.
Umeamka?
Ninapitia huko kwanza.
Ai, kweli.
Eh.
Lakini usifanye nikafukuzwa.
Haiwezi, si tunacheza kama sisi.
Ndio.
Eh.
Bana nakupenda mamangu.
I love you too.
Sawa, mimi niko kwa nyumba.
Sawa.
Haya, mimi nimekungoja mama.
Sawa.
Haya.
Nishafika kwa gate.
Sawa, nimekuja nikufungulie.
Sawa.
Sawa.
Wow, umefika? Uko poa? Best. Uko poa?
Eh, mi niko poa.
Nimekumisi yangu yote.
Eh, na mimi.
Nakupenda sana. Hata kama wazazi wako watanifunga miaka 100. Ni heri tu nioze jela, lakini sitoki na wewe. Ai, nakupenda ile mbaya. Wallahi tena. Si ndio? Mimi lazima tu nikuoe. Wewe ndo mwanamke tu nafikirianga kila wakati. Leo mtoto kutoka Ukambani. Leo oh, hao mama wanapenda kunichunguza sana, lakini watajua wajui. Yangu leo itakuwa poa.
Kwani mweusi ya kiwango hadi unione?
Gavana mwenye maploti.
Yes. Namna gani mkulima?
Lakini ni kweli uko na maploti hizo?
Maploti ni mingi tu.
Hey.
Yeah, sitaki jua.
Hey, bana.
Sasa ulikuwa umenipigia simu kuhusu ile kazi ilikuwa unipatie jana.
Hey. Basi ungekuja kana saa 5.
Unajua vile hujaikosa kazi. Kosa pesa tarauta.
Ah. Unaniamsha tu saa asubuhi kutoka kwa usingizi yangu tu.
Babe.
Yes, babe. Hey, babe.
Zari, unafanya nini hapa?
Zari ni nani?
He's my dad.
Dad?
Yes.
Unafanya nini hapa? Wewe. Umepanda mtoto wangu siku yote, si ndio? Umegeuza mtoto wangu kwa mtu wewe? Pita hapa.